Kwamba maibadhi katika madhehebu yenu kuna kitu kinaitwa alwala, pia mna kitu chaitwa albara. Hili lipo kwenye Uislamu, si katika uibadhi, yani kwenye Uislamu hasa kuna suala la alwala walbara, ni jambo lipo. Lakini albara hii kwenu iko kwa nani na wala kwenu iko kwa nani? Hili ndio swala la msingi sasa. Lakini alwala walbara, sio ukazitaja aya nyingi na hadithi nyingi ukaona kwamba sisi tupinga alwala walbara. La, alwala walbara iko katika Uislamu, lakini tunauzungumzia hii aina ya wala yenu na bara yenu iko kwa nani? Labda nianze kuelezea tu kwa ufupi kwamba ni nini maana ya alwala walbara kwa mujibu wa mtazamo wa makhawariji wa kiibadhi. Makhawariji wa kiibadhi wao wanasema nini kuhusu alwala walbara? Mwanachuoni mmoja akiitwa Qutbul Aimma, wanamuita Qutbul Aimma, Muhammad bin Yusuf Al-Atfishi, katika kitabu chake kiitwacho Adh-Dhahabu Al-Khalis ukurasa wa 45 amesema hivi: albaraatu lughatan albu'du an ash-shay'i wat-takhallusu minhu. Albaraa katika lugha ni kujiweka mbali na kitu na kujiepusha nacho. Wa shar'an, na kisheria, albughdhu washatmu wallanu lilkafiri likufrihi. Na katika sheria ni kuchukia, kutukana, kulani, kumlani kafiri kwa sababu ya ukafiri wake. Katika ukurasa wa 55 akasema hivi: watubghidu man tabarra'ta minhu watuhqiruhu limaasiyatihi waqal inna albughdha la yakfi bila du'ain bisharri al-akhirah. Asema utamchukia uliyomfanyia bara na utamdharau. Si masala ya kumchukia tu, utamdharau. Na nyinyi mtasikia pia katika maneno yake vile utamsikia atasema rujailu, fa tasghiri ya rajuli, kijitu, yani anikusudia mimi si jitu, eh? Kwa siwezi kudai kwamba kwa nini umeniita kijitu, lakini sheria itakuuliza wewe. Mimi sitaulizwa kwa nini wewe umeambiwa kijitu. Je, hivyo sikutweza na kumdharau Muislamu mwenzako? Sasa wewe si kutweza, baba yako aweza kumuita hivyo? Shekhe wako aweza kumuita hivyo? Kwa munasaba upi? Sio? Ukaanza story hapo, Juha Juha, maana kazungumza sana kuhusu Juha, pia nitalizungumzia swala hili. Kwa hiyo majlisi yetu hii itakuwa na vituo mbalimbali, itakuwa na vituo, tutafika kawaida ya kituo, kwa sababu amezungumza mambo mengi, sitampatiliza kwenye kila jambo. Maana yake ilikuwa nataka nianze na makosa yake ya kilugha kuonyesha kwamba ni mtupu katika hili, lakini naona kama tunapotezea wakati. Haya, asema utamchukia yule uliyemfanyia baraa na utamdharau kwa sababu ya maasi yake. Kwa hiyo huu ni msingi wa kiibadhi, kwa sababu ya maasi yake. Kisha akasema kumchukia tu bila kumwombea dua mbaya akhera hakutoshi. Naendelea tena, mwanachuoni mwingine wa kiibadhi ambaye ni Nuruddin Salimi katika kitabu chake Bahjatul Anwari ambayo ni Sharh Anwarul Uquli fi Tauhid, anavijua, anavisikia vitabu hivi au avijua au iko navyo. Kwa hiyo namtajia, sija akasema sisi hatuna vitabu hivyo. Bahjatu Al-Anwari ambayo ni sharhi ya Anwar al-Uqul ya Nuruddin Salimi anasema hivi: walbara'atu hiya albughdhu bilqalbi washatmu billisani warrad'u biljawarihi. Albaraa maana yake ni kuchukia kwa moyo, wamchukia mtu moyoni mwako, Na kutukana kwa ulimi, ukawa mtukana, ukimtaja wamtukana kweli kweli kwa ulimi wako, na kukemea kwa viungo. Kwa mpaka hapo nitakuwa nimefahamika kwamba tunaposema albara kwa maibadhi nakusudia kitu gani. Sikutaka kuchukua albara kwenye vitabu vya Ahli Sunna, hao wanaitwa mawahabi, hao wenyewe maibadhi wao wasemaje? Hivi ndivyo wanavyoizungumza hiyo bara. Na kwa faida zaidi haya niliyonukuu, tazama kwenye kitabu Maalimuddin cha Abdulaziz bin Ibrahim Athumaini, kimechapishwa Omani mwaka 1986 na kuhakikiwa na Sheikh Salim Muhammad Al-Harithi kwenye juzu ya pili ukurasa wa 125. Sasa baada ya kuona kwamba maana ya albara ndiyo hiyo, sasa hebu tutazame fatawa za wanaochuoni wa kiibadhi, wanaochuoni wakubwa wanasema nini kuhusiana na masala ya baraa, hasa kwa masahaba, bali mpaka kwa maimamu wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Sio wanataja Mahambali, Mahanabila, kadha, Mawahabi, ni waongo, kuna kitu wamekificha. Sasa kuna kitabu walichokiita Asiyaru waljawabatu liulamai wa aimmati Umman, kitabu ambacho ni mkusanyiko wa tafiti na risala za kielimu zinazungumzia misingi ya madhehebu ya kiibadhi, kilichochapishwa na Wizara ya Elimu ya Omani katika juzu mbili. Chapa ya pili ya mwaka 1410 Hijiria sawa na mwaka 1989 Miladia, na utangulizi wake umeandikwa na Said Faisal bin Ali ibn Faisal. Katika ukurasa wa 373 anasema maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim, qad ijtama'at kalimatu ahli Umman bihamdillahi wa mannihi ala amrin wahidin wa dinin wahid qayyimin. Akasema hivyo mpaka akafikia kusema fa in qala qailun, ikiwa atasema msemaji, yani anasema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, neno la watu wa Omani limekuwa moja juu ya dini, juu ya jambo moja na dini iliyonyooka. Kisha akasema mtu akiuliza kauli yenu ni ipi kuhusu Uthman bin Affan, fama qaulukum fi Uthman ibn Affan, qulna lahu huwa fi manzilati albarai inda almuslimin. Fa in qala famin aina wajabat albara'atu min Uthman ibn Affan وقد تقدمت ولايته وصحت عقدة إمامته مع فضائله المعروفة في الإسلام، قلنا الولاية والبراء، الولاء يعني الولاية والبراءة، الولاية والبراءة هما فرضان في كتاب الله لا عذر للعباد في جهلهما. Asema mtu akiuliza kauli yenu ni ipi kuhusu Uthman bin Affan, tutamwambia yeye mbele ya Waislamu yuko kwenye daraja albara. Bara maana yake ni kuchukiwa, kutukanwa na kuombewa laana na dua mbaya. Kwa hiyo sisi Uthmani yuko katika manzila ya kumchukia na kumtukana na kumuombea laana. Tuko pamoja? Kwa sababu tumearifisha nini maana ya albara katika sharia, kama alivyosema mwanawachuoni wao Qutbul Aimma na kama alivyosema Nuruddin Salimi, wote ni wanawachuoni wao, kwamba maana ya albara ni hiyo, kuchukia, kutukana, kulani. Kwa hiyo huyu Uthmani yuko katika manzila ya baraa. Akaendelea, fa in qalu fama taquluna fi Ali ibn Abi Talib wa huna marbatu lfaras. Hiyo akisema mtu mnasema, watu wakisema mnasema nini kuhusu Ali bin Abi Talib, twamuuliza huyu Abdi Tiwani na wenzake, mnasema nini kuhusu Ali bin Abi Talib? Hiyo katika manzila ya alwala au albara kwenu maibadhi. Tumeelewana? Shekhe wake hicho kitabu cha fatawa za wanawachuoni wa kiibadhi chasema hivi: qulna lahu inna Ali ibn Abi Talibi maa almuslimina fi manzilati albaraati, tutamwambia Ali bin Abi Talib mbele ya Waislamu. Maanake wao wakisema neno muslimina wanakusudia maibadhi, na hili pia tumelibainisha katika kitabu chetu Wailul likulli afakin athim, kwamba wao wakisema Waislamu wanakusudia maibadhi, dinul muslimina dinul ibadhiya, ndio maana yake. Kwa hiyo wanasema sisi tutamwambia Ali bin Abi Talib mbele za Waislamu yuko kwenye daraja ya albaraa, yani kuchukiwa, kutukanwa na kulaaniwa na kuombewa dua mbaya.